Jamani, Wycliffe. Wycliffe jamani, hata aliuza kaburi ya baba yake. Aliuza kila kitu.
Anaingia, anataka kujenga katika shamba lake. Kuja anapata kaburi katika shamba. Mutala, how can you react to that?
Majini bwana. Huyo jamaa ako na bahati ya kuzaliwa bwana. Alipata, unafurahia, alipata shamba kwa bei mzuri sana.
Alipata
400,000 bwana, Nairobi CBD. Unaona ile miti ya msabwibi iko hapa.
Naam, karibu tena katika Podi ya Yusuf Juma, na kama kawaida na mwenzangu.
Mtala the Voice.
Yes, Mutala, hali namna gani?
Fresh tu. Ni vile kulikuwa juzi na ile mtetemeko wa ardhi. Sijui kama ilikupata the tremor.
Hii ifanyika Tanzania ama Kenya, kaka?
Kenya ilifanyika Nairobi. Unajua ilitetemeka hivi tukafikiri labda wanang'oa msingi ya Kenya walipe madeni nini.
Wapi?
Inauzwa.
Nchi inafaa iuzwe.
Nchi inauzwa bwana.
Nasikia jamaa analia hii nchi inafaa kila mtu apewe pesa zake.
Laptop eh?
Nakumbuka katika Podi yetu tu siku moja tumezungumza kuhusu millionaires wa COVID. Hata before Gary afanye hii COVID millionaires, unakumbuka tulikuwa tumejadili hiyo story.
Tulikuwa tumezungumzia kidogo. Si hata kidogo sana, tena kwa undani ndani sana.
Tulizungumzia sana zile kampuni watu walilipwa.
Kwa sababu watu walipa mabilioni mpaka tunashangaa kwani hizi ni PPEs gani ambazo zinakuwa supplied? Kwa sababu yani ni kitu cha kushangaza sana. Yani it doesn't make sense, any sense kabisa. Ukiangalia zile kampuni zenyewe, ukiangalia hivi kuna shauku fulani una feel like there's nothing, kuna something hapa ambayo si right kabisa.
So leo katika Podi ya leo, Bwana Mutala, na nilitaka tujadili kuhusu vitu ambavyo mtu anafaa fahamu kabla ya kununua shamba.
Very important.
Yeah? Because last week nimesoma story nyingine ambayo ilinichekesha na pia ilinishtua. Apparently kuna shamba la serikali ambalo liliuzwa. Actually ni shamba la Karura Forest. Sehemu ya msitu wa Karura Forest ilichukuliwa, ilinyakuliwa na mafisadi. Na mojawapo ya mafisadi ni Hosea Kiplagat. Hosea Kiplagat alikuwa mtu influential sana katika serikali ya Rais Moi. So Hosea Kiplagat na kundi lake walipiga njama, wakakuwa allocated forest land karibu ekari 48. Alafu walipopewa ili shamba, jamaa wakapiga kwenye soko, tafuta nani anataka shamba.
Nataka shamba. Are you ready?
Piga window shopping, piga window shopping mpaka upata mteja. Mteja nani? Shirika la NSSF.
Unauzia mtoto wako kwa nyumba chakula.
Bila kujua shamba liko wapi, ni ABCD. Wametoa shilingi ngapi?
Milioni 292.
292 million pap.
Hey, hizo enzi bana, hizo ni pesa nyingi sana.
Kununua shamba. Hizo pesa nyingi sana.
Crazy money.
Wametoa 292 million kununua ili shamba ambalo hawakujua liko katika msitu, ni sehemu ya msitu wa Karura.
Liko wapi? Karura.
Sasa ndo nikaanza kucheka nikasema, hey, kama serikali yenyewe ndani kwa ndani inaweza na shirika heshimika kama NSSF linunue shamba ambalo ni la serikali ndani ya msitu, mwananchi wewe mtu wa kawaida unaweza kulaghaiwa namna gani?
Mtu wa kawaida
Kwa sababu watu wengi najua wanapiga shughuli na kuna mizozo mingi ya mashamba, mpaka kuna section, kuna kitengo cha mahakama Lands and Environment Court inashughulikia tu mizozo ya mashamba. Na hii mizozo ingekuwa inaweza kuepukika, Bwana Mutala, endapo from the start, kuanzia mwanzo pale kwamba unataka kununua shamba, huu ndio utaratibu.
Kama watu wangejua vitu gani wanafaa kufanya.
So katika Podi hii tutajaribu kuwakumbusha ama kuwafundisha wasikilizaji wetu zile hatua ambazo unafaa upige kabla ya kununua shamba.
Kabisa.
Bure mtoto wa kiume, utashangaa sana.
Utashangaa jini.
So kitu cha kwanza kabla kununua shamba Kenya, hakikisha kwamba unafanya search katika Wizara ya Ardhi uweze kufahamu kama shamba lina kesi, shamba ni la mtu fulani, shamba lina agizo la zuio kutoka kwa mahakama, ama shamba limetumiwa kama collateral kwa loan.
Ama sio kwenda tu. Wewe enda tu kwa wachomba tu angalie tu mahali penye iko tambarare.
Hakuna kitu.
Hiyo ndio land search.
Oi, oi, oi. Unaenda kufanya search yenyewe peke yako. Hakuna cha hiyo.
Hakuna ile uko ilikuwa hapo ilifukuzwa wakati wa vita 1997. Sasa
Sasa wakifukuza watu ndio unapata time ya kwenda huko. Hapana Mutala, sio search. Hiyo search unaambiwa atienda kwa wajomba na ABCD. Unakwenda katika wizara ama makao makuu ya Wizara ya Afya katika kaunti yako ama wilaya, unauliza nataka kufanya search ya sehemu hii ya shamba. Hiyo search kwa sasa nafikiri ni shilingi 520, lakini kwa sasa nafikiri inaweza kuwa imepanda. So about 520 shillings umefanyiwa search, na within 2 hours una search yako, mtoto wa kiume.
Utakuwa ushapata.
Na search haifai kuwa zaidi Ama nzee ya kuzidi miezi 6. So Mutala, jamaa anakwenda Bana, si miezi 6 ni muda mrefu sana.
Miezi 6, kwa sababu mtu anaweza kuwa ameuzia mtu mwingine.
So wewe unakwenda na bwana Mutala, shamba langu ili Yusuf Juma ni kila kitu. Search mlipiga lini? Ah, search bana, hii search ni ya juzi.
Wacha nikwambie wewe Yusufu, ni mimi nakwambia. Unajua nimekuwa mzee wa mtaa hapa chani kwa muda sana.
Kwa muda sana. Sasa search, kumbe search ilibadilishwa sana. So kitu cha pili Bwana Mutala ambacho unafaa ufahamu baada ya kwenda search, pia fahamu kuhusu land rates. Kuna haya local councils na saizi kwa sababu ya county na vile vile kuna hii serikali ya county ya jiji na zile za county mataa huko nyumbani, kuna zile municipal zimeweka rates katika maeneo fulani fulani.
Kila sehemu ina rates zake.
Ina rates zake. So karibu na mji of course rate itapanda juu zaidi kidogo.
Inapanda juu kidogo.
So huko mashambani sijui kama ina apply ama, lakini wewe make sure unafahamu kuhusu rate ya eneo ambalo unanunua shamba.
Very important.
Because Bwana Mutala, kuna tatizo. Jamaa anakuuzia bonge la shamba zuri sana ufurahi. Lakini mtoto wa kiume shamba liko katika municipal ama katika county kama hii ya Nairobi ambayo iko eligible kulipa land rate. So unapata jamaa hajalipa land rate kwa miaka na mikaka. So imeaccrue debt, madeni makubwa sana.
Madeni mazito, so
So wewe unachukua shamba hivyo ABCD A. Inasema, Mutala, ili shamba tukudai milioni 800.
Huyo jamaa ako na bahati ya kuzaliwa bwana.
Alipata
Unafurahia, alipata shamba kwa bei mzuri sana. 400,000 bwana, Nairobi CBD.
Umejiuliza. Sasa, shilingi 400,000 CBD, shilingi, na kumbe jamaa anataka kuuza lile shamba kwa sababu ameletewa barua nyingi na council anataka bana, wewe tunakudai.
Nashangaa.
Number 3, map ya shamba. Na wewe ulikuwa unachekesha kuhusu hiyo map ya shamba.
Deed plan.
Hapa bana, si ile mchezo jamaa anakuchorea. Mutala, sasa unaona kutoka kwa barabara unakuja na nje ya kushoto kuna kamotoni hapa. Hiyo miti ya kina Nastenje hapana, sio.
Unaona ile miti ya mzabibu iko hapa. Unarudi walikata wakatia mbao, walijenga nyumba kidogo.
Walipatoa waliweka police station.
Unaanza kuona kwa plot ya wengine, unaona bana jirani labda alikuwa na huo mzabibu tena, wewe umeenda kimbia.
Umekatalia hapo.
Ilikuwa hapa bwana. Hii machini mling'oa.
Karudisha.
Walimtumia mazingaombwe. Jamaa aliona hiyo miti iko imesonga bwana.
Imesonga.
Ni kitu ya ajabu sana.
Hakuna. Sasa lazima uende upate map ya shamba. Na history ya map, unajua nyumbani huko kuna matatizo sana. Jamaa shamba lao dogo, lakini wanatafuta ujanja. So nyinyi mmekatalia huko Nairobi, Kisumu, Mombasa, mmekwenda mijini huko. Jamaa nao nani? Werevu kuchukua makonge. Sijui kama mna mzozo wa makonge. Jamaa anatoa makonge hapa, anaongeza
Anasogeza kidogo.
piga miguu miwili anaongeza konge hapo.
Hapo amepanda ingine inaitwa ndau.
Ina
Unajua ndau?
akaje hiyo?
Ndau inatoa nini mti fulani hivi watoa maziwa hivi.
Oh, makora. Najua, nafikiri naijua hiyo. Oh, hayo maziwa ni gamu hivi.
Gamgamu hivi. Pia si unajua wanatumia zile shrubs ambazo hizo miti ambayo si rahisi hata kuwa na jua nini, ina kama
Najua inadumu kwa sababu makonge yalikuwa yanatumika kama mpaka sana. So jamaa, hakikisha unakwenda katika msorovea, surveyor aliye karibu ama katika eneo lako, anatengeza land map ili ndio inaitwa tracing ama mutation. Ile inaweza kujua shamba liko wapi. So kunakuwa na map mbili, moja inaonyesha shamba lako na map ya pili inaonyesha mashamba yanayopakana na shamba lako.
Yanapakana na wewe, the environment, yani unafaa kujua nani jirani wako, barabara.
Yuko wapi na nini. So kila map nafikiri ni shilingi 500 sasa, but hapo awali ilikuwa shilingi 300. Najua imepanda bei. Unaweza kupata hii map pia katika makao makuu ya Wizara ya Ardhi, lakini naambiwa ukienda kwa surveyor utaipata kwa haraka sana.
Sana.
Number 4, ground verification.
Ground verification.
Mutala, hapa sasa ndo kuna kazi. Jamaa uko Marekani ama Britain ama Ufaransa, ushamtumia kaka yako pesa kununulia nini? Shamba.
Shamba.
Jamaa huko sasa tulinunua shamba Mtala, mambo mazuri. Kumbe jamaa hajakwenda kwenye ardhi ile kuangalia kabisa shamba liko wapi. Inakuwa kazi. Yeah? So ukiwa na hiyo map ambayo umeitoa kwa msurveyor, wewe na mtu ambaye anauza shamba endeni kwa ground. Pimeni, una tape, unapima kweli shamba ni this measurement by this, muangalie pale na imechorwa to scale. Alafu pale mnaweka beacons, ile mipaka kwamba shamba lako Mtala limetoka hapa paka hapa na naambiwa msurveyor anafaa kukucharge 1000 shillings per beacon.
Beacon, yeah, mipaka. Mpaka hapa.
Najua sasa imepanda kwa sababu Sababu vitu vina mfumuko wa bei za bidhaa na vitu kama hivyo.
Mm.
Na uhakikishe kwamba wakati unabadilisha ile mipaka unapouziwa shamba, majirani zako pia wanakubaliana na mpaka uliko.
Kwambie hii ni hapa, ni kweli.
Hapa kweli ni hapa tunasikizana, because kunakuwa na tatizo jingine wakati mnakutafuta njia sasa. Sasa hapana, Mutala umekula kwa njia.
Ulikula njia bwana, mpaka hata mbuzi haitapita.
Unasikia sasa? Unasikia ulikula njia, unashangaa ulikula njia tena, jamani, njia kwa chakula. Sasa kukula njia ni kule mtu amezidisha kipimo cha shamba lake hadi katika njia ambayo iko gazetted kutumiwa kama common leeway na vitu kama inakuwa hivyo.
Yafaa watu kupitiwa na watu. Common path, yeah.
Kitu kingine cha tano ni agreement, kwamba sheria inahitaji makubaliano yote ya kuuziana shamba yawe katika maandishi. Ya, ni muhimu sana kama utaweza kuwa na wakili. Ngoja nasema sio lazima, but mimi nashauri mtu uwe na wakili.
Na wakili.
Kuwa na wakili anaandika chini, na gharama ya wakili inafaa kuwa shilingi 3,000.
3,000.
Najua saizi imepanda.
Saizi imepanda kulingana na wakili.
Elfu tatu, 3,000 kama gharama ya shamba ni shilingi milioni 1 na kwenda chini. So below 1 million shillings unaweza kucharge wakili 3000, but najua saizi imepanda. Na pia kulingana na wakili.
Wakili pia mtu atasema mimi niko watu wa fulani, huwezi nilipa elfu tatu.
Watu fulani, huwezi kunipea shilingi elfu tatu ati nini.
Kwa sababu haitoshi hata pesa ya fuel ya gari.
Yes, na kama shamba linazidi shilingi milioni 1, basi gharama ya wakili huwa ni shilingi 8,000.
8,000 hapo.
So na inaweza kuwa imepanda. Na sasa pale katika ile agreement ya malipo ya wakili, sikizaneni wewe na mtu anayeuza shamba, wakili analipwa aje? Mnalipa half half ama nani anagharamia pale?
Aha, isije ikaleta matatizo.
Pia inashauriwa wakati wa agreement hakikisha kwamba spouse, mke ama mwenzake yule anayeuza shamba yuko pale. So unajua stori za nyumbani, mtu ana jamaa tu, kumbe mzee mlevi hivi.
Maji.
Sasa wakati mambo amemzidia hivi, ana pesa za kulewa, anaangalia anasema hii shamba hakuna kitu inanisaidia, nataka kuuza. So hajaambia mke wake, hajaambia kaka zake, hajaambia you know. Sasa wewe
Ameuza. Haki jamani, Wycliffe. Wycliffe jamani, hata aliuza kaburi ya baba yake.
aliuza kila kitu. Then kuna post agreement transaction. Sasa haya ni malipolipo, makubaliano ya baada ya kukubaliana. So iwapo mtakubaliana na mtu anayeuza shamba kwamba utanunua shamba lake kwa kulipa in installments, hakikisha kwamba ile title deed inabaki katika mikono ya wakili. Hiyo title deed ikibaki katika mikono yake, most possibly anaweza tena kwenda kutafuta mnunuzi mwingine. So wewe unamlipa hivi polepole, ile alipa polepole, na yeye tena the same title anaitumia tena kufanya mauzo na mtu mwingine.
Kufanya mtu mwingine.
Na wewe someone will sell you land, unakosa kuonekana for some time, labda umeshikwa na shughuli zako, they take the same land, sell it to another person.
Wanauzia mtu mwingine kabisa.
Najua case where mtu aliuza shamba moja kwa zaidi ya watu watatu.
Alafu ataanza
Ikawa mgogoro sana. So jamaa alikuwa sijui, alikuwa ni afisa wa polisi, alikuwa kaunti jirani. So akanunua shamba kipande chake, anajua labda hiki siku moja nitakuja kujenga ama nipatie mtoto wangu nini. Yule mnunuzi kuona, yule muuzaji kuona, huyu mzee ni kama amesahau hata ama alikufa.
Amesahau.
Kumbe jamaa yuko hai. Tena akauza kwa mtu wa pili. Mwalimu alikuja, alikuwa principal alitoka Siaya. Sasa shamba liko Teso, Busia. Jamaa tena mtu wa tatu akaja. Jamaa alikuwa anafanya pale mpakani customs officer. Ame transfer yuko pale. Jamaa kuja tena anatafuta shamba. Jamaa akamuuzia. Watu wangapi?
Watu watatu.
Siku moja yule mtu wa kwanza kabisa, yule polisi alikuwa Bungoma alipopata na msiba. Nafikiri kuna mke wake alikufa. Akasema, basi mimi nataka mke wangu azikwe katika shamba ambalo nitajenga boma langu.
Shamba ambalo ni
Akaleta maiti. Kikajengwa kijumba rahisi mbio mbio, yule mazishi akafanyika pale, kaburi likatiwa, wakamzika. Akanya shughuli zake, jasa, basi mke wangu alivyokufa nitatulia sasa, nitajenga ABCD. Ilikuwa katika mipango, lakini mke amekufa kwa bahati mbaya. My friend, wakati huu jamaa ashaleta ABCD, mambo hayo yamekwisha, amepiga ua. Mwalimu yule kutoka Siaya pia naye amefika wakati ameingia, anataka kujenga katika shamba lake.
Hey, ameingia.
Kuja, anapata kaburi katika shamba. Mutala, how can you react to that?
Majini bwana.
Unapata kaburi katika shamba ambalo umenunua. Kumbe makosa si yako. Sasa unashangaa jamani, kaburi katika shamba ninunua limekwendaje? So wakati ule mzozo unazuka unazuka hivyo, ndo jamaa custom officer pia, hili shamba la Tanzania si langu.
Vipi? Si langu.
So it was a very bad spectacle pale. Na vitu kama hivyo unaweza kujiepusha.
Sasa ule mzee sasa akaharibu mambo kabisa.
Amevuruga.
So kumaanisha huko kwetu mashinani watu wanaishi kwa shamba za wenyewe sana.
Watu wengi sana. Watu wengi wanaishi kwa mashamba wenyewe. Kuna kitu, hatua nyingine ni kwenda kwa Lands Control Board. Mnakwenda kwenye LCB ambapo ina sheheni tu Assistant County Commissioner ambao walikuwa zamani wanajulikana kama madio, wazee wa mtaa, wao hukutana kila mwezi mara moja nafikiri. Sasa unawaambia nia kati ya muuzaji na mnunuzi kwamba tunataka kuuza shamba hili, au ndo wanaamua na wata approve. Kulipa LCB ilikuwa ni shilingi 1,000 hapo awali. Sijui kama imepanda, but 1,000 shilling by then. Hata hivyo pia wakati hauna muda wa kungoja mpaka mkutano wa LCB, enda kwa mmoja, unakwenda tu hata kama ni kwa Assistant County Commissioner, huyu sasa unampatia shilingi 5,000.
Elfu tano.
That is the charge. As an individual, na yeye na wazee kadhaa, they will actually make a decision whether the land should be sold. Kila kitu kiko in order na wana approve your sale. If you cannot wait for the monthly meeting ya hii board ya mashamba. Yeah. Hatua ya sita, ama unataka kuongeza kitu ama kuna swali?
Ile nilikuwa najua tu pale Omari angedanganya mtu. Wewe Ayubu, unajua mimi Omari Ayubu, acha nikwambie. Unajua mjukuu wangu fulani ni afisa pale katika tume ya mashamba.
Mashamba.
Yofagia pale hivyo, atakusaidia.
Atakusaidia kufanya nini?
Ule mhuri tu kazi rahisi. Watapiga, ilete, ulete mbuzi ya wazee alafu situmalize maneno yangu.
Alafu Ati yeye ufanye kufanya kazi ya kufagia inakuwa kazi sana. So ndo kwa sababu mtaala unaona mambo ya shamba ni very complicated, ndo kuna ufisadi mkubwa sana katika, unasikia story ya registry ya land, title deeds na vitu kama hivyo. Kuna yani so much at stake mpaka you need to be very careful kwa sababu unaweza kupoteza kila
Careful kabisa. Kwa sababu kuna watu ambao wanajua hizi process zote.
Wanazijua, na wanajua njia za mkato pia.
Na pia wanajua njia za mkato na pia wamepoteza pesa na ni watu ambao wanaelewa, yani wana ufahamu mkubwa sana katika mambo ya lands.
Mkubwa sana mambo ya mashamba. So baada ya kutoka kwa Land Control Board, sasa mnakwenda kwa Land Transfer.
Land transfer.
Sasa umiliki wa shamba unahamishwa kutoka kwangu hadi kwako kama mimi ndio muuzaji. Sasa baada ya malipo yote na muuzaji na mnunuzi wamesign forms za land transfer forms, basi sasa kuna consent kutoka pia kwa LCB, ile board imetupatia consent kwamba tunaweza kuuza. Kuna land search na kuna clearance form pia kutoka kwa municipal ama county. Kuna picha za pasipoti za wahusika, kuna KRA pin na mkataba wa agreement na title deed ya zamani. Zote zinapelekwa katika Wizara ya Ardhi ili kubadilishwa ownership pale. Naambiwa process yote hiyo inakula shilingi 5,000.
5,000.
Lakini sijui sasa labda imepanda kidogo, lakini shilingi 5,000 unapatiwa title mpya. Title yako inafaa kuwa ready in 2 weeks. Baada ya wiki 2 mtoto, yes.
Wiki 2 ishakuwa tayari.
Hatua ya saba, stamp duty and transfer fees.
Stamp duty.
Kuna zile charges unapigwa pale za mhuri na za uhamisho.
Transfer fees.
Sasa utahitaji kulipia ile stamp duty, na wanasema ni 4% ya value ya shamba for municipalities and 2% huko maeneo ya mashambani huko reserve. So kulingana na ukubwa ama na thamani ya shamba yako, 4% ndio inalipwa kama stamp duty. So if your land is about 500,000 worth, 4% ya hiyo kama ni municipal, basi unailipa hiyo stamp duty, unapatiwa hiyo.
Unafaa ulipie.
Alafu kuna post purchase activity. Baada ya ununuzi sasa unafanya nini? Mutala tumehamisha, tumetoka kwa jina langu Yusuf Juma hadi kwa Mutala Mukosia. What do you do after a week or two? You want to confirm if transfer has happened. Kama title mpya inasoma na jina lako. Baada ya wiki moja mnunuzi anafaa kwenda katika Wizara ya Ardhi na kuthibitisha kwamba kweli maelezo yake ndio yapo katika ile title deed. Sasa pale unapiga tena another land search.
Kabisa.
Sasa unaona new title, unaona mmiliki wa shamba Mutala Mukosia, you are good to go.
Si maneno tu wewe kwanza chinja tu kuku jogoo umwage damu chini, hiyo maneno tumeshasuluhisha.
Shamba imeisha. Inakuwa kazi sana. So hayo ndo tulitaka kuambia kuhusu yote unaofaa kujua kabla ya kununua shamba. Na vijana tunafanya uwekezaji kidogo, wananunua ploti ploti huku na huku. Nafikiri wale ambao hawajanunua mnapanga, jamaa wanachanga sana, unajua vile ni kazi kweli kufikisha pesa za kununua shamba. Ni vizuri sana uwe pia na a piece that belongs to you.
Kabisa, very true.
Najua jamaa wamenyakua nyakua, lakini maisha Mungu alitubariki. Kenya ni kubwa.
Kenya kubwa sana.
Tafuta sehemu tu bana. Si ndio bana?
Kunazo bei ziko chini hata 100,000 utapata shamba nzuri tu.
100,000 pilohaha. Wewe una utani sana wewe.
Aha. Utapata.
100,000?
Kabisa, unaenda hata si hata lazima hiyo Lwaha, unaenda huko Kajiado mahali panaitwa Tinga, utapata shamba na hizo pesa.
Are you serious?
Kabisa, very true.
Na msikilizaji, imekuwa taadhima sana kupiga hili na wewe na nikiwa na mwenzangu Kumbuka kwamba podi hizi zote za kila siku zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube, Yusuf Juma Kenya katika Twitter na Yusuf Juma Official pia katika Instagram.
Mutala the Voice.
Mwenzangu pia
Mutala Mukosia The Voice katika Instagram, Mutala Mukosia The Voice pale YouTube, Mutala Mukosia The Voice pale Facebook. Naitwa Mutala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.